Kwa sababu ukienda kwenye njia ambayo sio ya Mungu, hautakuwa na ulinzi wa Mungu. Wapendwa, tunaelewana sawa sawa, watumishi wa Mungu? Ukienda kwenye njia ambayo sio ya Mungu, hautakutana na ulinzi wa Mungu. Nenda kwenye njia ile ambayo Mungu anakuelekeza, kanyaga hatua kwa hatua, utashangaa Mungu atakupeleka taratibu kwenye hatua zake. Hata kama unaona adui anapita, kuna level ambayo Mungu anakuambia ukanyage, yeye hawezi kwenda kwenye hatua hiyo. Usitoke nje ya maelekezo ya Mungu. Na ndiposa hapa nataka niwasisitize Wakristo wote, na kila Mkristo lazima afahamu dunia tunayoenda nayo inatoa maelekezo ya kila namna. Sisi tusikilize mbingu zinasemaje, zinatuambia tunakanyagaje, tunatembeaje. Kanisa lazima liwe na masikio ya kusikia mbingu zinasemaje, sio kusikia tu dunia inasemaje. Kwa hiyo tembea kulingana na maelekezo anayokupa Mungu. Kwenye biashara, unataka biashara yako iende at the peak, iende juu, mahali ambapo unajua kabisa ulinzi wa Mungu utakuwepo, mahali ambapo unajua kabisa mkono wa Mungu utakuwepo. Sikiliza Mungu anachokuelekeza. Usifanye ambacho sio cha kwake, kwa sababu ukifanya ambacho hajakuelekeza unaweza kujikuta bado unapata changamoto na zinakuwa kubwa, kwa sababu mkono wa Mungu hauko mahali pale. Kama Mungu amesema tupite bahari ya Shamu, usizunguke kusema nitapita mkono huu hapa. Tunataka tufanikiwe katika mambo yote, na hususan katika ulimwengu tunaoendea sasa. Wana wa Mungu, sikio lako liwe wazi wakati wote, wakati wote. Kanisa la Mungu, waombaji, wale ambao mnasimamia kuangalia ulimwengu wa roho, hakikisha uko wazi, uko ndani rohoni, unasikia maelekezo ya Mungu anayotoa. Usije ukakanyaga mahali ambapo sipo.